Yo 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 yo, mambo vipi watu wangu? Ni SAMWELY BRAND hapa hivi, na leo nimekuja na mambo ambayo ni moto moto kabisa, yani story tamtamu kabisa ambazo najua kwamba umekuwa umesimisi kabisa. Ya, nataka ni apologize kwa mafans wangu kwa kupotea. Ya, unajua kuna venye kahoma kamekuwa kakinisumbua kidogo, but lucky enough nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu I'm good and now I'm back. Ya, wacha nitengeneze mambo hapa hivi so that ukaweze kuniona clear. Just see me, just see me well. Ya, hapo iko fiti kabisa, mambo ni welo welo. Yeah. So ni kwa hapa tu habari kwamba sijui kama mmefahamu kwamba Senior Dave amehama hii mtaa yetu na ameelekea sehemu za pwani, sehemu za Mombasa. Yeah. So jamaa wako kule wanajivinjari, wanajienjoy. Mambo ni mengi, masaa ndio machache guys. So kwa hii beach ya ama ufuoni ama baharini kule kunatokea mtu ya kunatokea jamaa fulani ambaye sijui hawa jamaa walimpata aje, lakini si unajua hawa jamaa ni ma DCI. Kuna DCI Fred pale, kuna Afande Ndolo. Hao ndio watu ambao walitembea na Senior Dave pamoja na watu mbalimbali, kina madirector, kina mafani kadhaa walikuwa pale kwa pwani wakiogelea. So ghafla wakiwa kwa zile missions za magaidi, kukatokea jamaa fulani ya akajitokeza akasema kwamba ni mgonjwa. Ya huyu jamaa akasema kwamba anaugua na ako na magonjwa mbalimbali ikiwemo cancer na ile ugonjwa ya ukosefu wa kinga mwilini ya almaarufu kama HIV. So huyu jamaa anawaita wakiwa wanatembea ya unajua kawaida kina DCI Fred na Afande Ndolo wanapenda vitisho. So wanatisha tisha huyu jamaa kwamba ya asarende ya kuinua mikono juu ama apigwe risasi. So cha kushangaza huyu jamaa anakiri, anasema niueni, anasema niueni kwa sababu hata niko na ukimwi, niko na cancer. Ya, na hii jamaa inasemekana kwamba amelala na wanawake za watu, wanawake over 1000. Alafu amelala na wasichana wa shule more than 2000. Anasema kwamba pia kuna wale vijana ambao amewadhulumu ya kufanya ile inaitwa aje ile sex ya nyuma. Ya kuna wale ambao wamekulwa kwa nyuma, wale maboi wengi sana. So huyu ni mzee ambaye amesambaza ugonjwa na amefika mahali amejiona mtu useless kwa sababu vitu ambazo anafanya hazifai. So ana demand kwamba wamuue kwa sababu yeye ni mgonjwa. So hawa jamaa wakiwa kwa ziara wanatembea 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 hizo sehemu ya, na hii ni mission ya kukada wale kudeal na materrorist kule sehemu za Mombasani kule, yani sehemu za pwani pwani hivi. Unajua huyu jamaa sasa hivi anajienjoy, but sasa unajua kujienjoy kwake hakuwezi mzuia yeye kufanya content. So content inaendelea, na hapa hivi hii ni content sasa ya kudeal na magaidi wale ambao wanapatikana coastal region. So mi niwaambie tu kwamba hawa jamaa si waoga yeah. Hawa kina Senior Dave hawajawahi ogopa kitu yoyote. Ndio maana hata mi naitanga huyu Senior Dave Kasongo. Huyu jamaa hajawahi ogopa kitu yoyote guy. So hapa hivi huyu jamaa anataka wamuue. Sasa sijui nyinyi mnasema aje guys. In the next episode mna suggest kwamba is it right? Yeah, hii kitu ndio mjamaa mwenyewe amejileta kwamba wamuue, but is it right for Senior Dave, Afande Ndolo na DCI Fred kuchomoa bunduki na kumgonga? Is it right? Wewe una suggest aje kama fan wangu? So hii story haijaisha hivyo guys.
Ni story tamu kabisa, na nataka kuwaambia wale ambao hamja subscribe kwenye hii channel yangu mkaweze kusubscribe, mka comment pale. Although hii video nimeifanya nikiwa mgonjwa, hata ukiangalia macho yangu siko sawa guys, but nimejikaza so that umbea isinipite. Si niliwaambia ukiangalia hii sura nakaa mtu wa umbea umbea. Yeah, hii meno inakaa mtu wa umbea umbea, hii mdomo inakaa mtu wa umbea umbea. So niko sure 100% kwamba hii story yote ya umbea haitakuwa inawapita guys. Tahakikisha nawaletea hii story kama ya unajua mimi nakuanga behind the scene ya Senior Dave. Kwa kila video yenye anafanya niko behind the scene. So nataka kuwauliza, yeah, huyu jamaa awawe, ya hawa jamaa waue huyu jamaa cause yeye mwenyewe anataka kifo by the way. So unajua mimi ningekuwa nimemalizia huyo jamaa. Sijui hawa jamaa wanangoja nini, ni majamaa waoga kiasi. Na najua hata nimeuliza jamaa anaitwa Marcus Atesh. Ya huyu Marcus Atesh, huyu jamaa mmoja content creator mwenzangu, anasema hawa jamaa wana delay kufinya huyu jamaa. Ya hii story vile inaendelea, huyu jamaa anadhani anacheza na watu wazuri. Unajua hawa jamaa pia kina Senior Dave na DCI Fred hawaogopi kufinya huyu jamaa, lakini sijui ni kwa nini hawataki kufinya huyu jamaa, hawataki kumgonga risasi guys. Yeah, but I want you to subscribe on my YouTube channel so that hii story yote vile watamgonga, mi nitakuwa na washow by the way, nitakuwa na washow hii story yote kwa hii channel yangu vile watakuwa na wagonga. Yeah, it's not just content by the way. Hii ni ku create society mbeleni kwamba society itakuja ikuwe useful, hii society ambayo itakuja kuwa yenye manufaa. So Senior Dave wameamua kudeal na macriminal, wameamua kudeal na hii story mbaya mbaya ambayo inaendelea chini ya maji by the way. So mi nawaambia guys, wewe kama fani wangu, sijui una suggest Afande Ndolo na DCI Fred na Senior Dave wafinye huyu jamaa eh? Juu hata huyu jamaa anasema tu anataka umpige risasi akufe, but kama mtu mwenyewe amejitolea kukufa haifai kumuua kiurahisi rahisi hivyo. Nikiwa mimi nachukua pliers namfinya makei, anapiga nduru, nachukua msumari napiga katikati ya kichwa guys. Yani hawa jamaa wanacheza na chance, mtu mwenyewe amewaruhusu wamfinye, na jamaa anasema ati ako na cancer, ako na ugonjwa ya ukimwi. Guys, hii kitu ni ngori sana juu watu wenye ameua ni wengi sana. So guys, subscribe to my YouTube channel. On my next episode I will ensure that I update you kwa hii story yenye inaendelea. Yeah, welcome. Bye.